Nzuri sana.
Umeonaje?
Mambo mazuri na kazi yako nimeipenda.
Mimi si nilikwambia, yani unavyoniona hivi nje hivi, hata ndani nipo hivyo hivyo.
Nimetembea na wanawake wengi lakini sijawahi kuona penzi nzuri kama lako wewe.
Sasa ulikuwa unajizungusha. Yaani mimi nilijua zile porojo tu lazima utazunguka, lakini hapa panaitwa nitakuja.
Kweli?
Eh.
Sawa, haina shida.
Sawa, usijali. Haya, bye.
Unicheki kila muda na unapokuwa na tatizo.
Haya. Haya, poa. Bye.
Ah, sawa.
Wanajishaua.
Vipi tena leo?
Vipi?
Ile siku si ulisema oh, mara nina furaha, nimefikisha sijui miaka 37. Si haujai tembea na mwanamke ambaye anajiuza. Vipi leo? Kipi kinakupa furaha?
Mimi nina furaha, sawa? Furaha tena kubwa. Ya siku ile ni fake. Ya leo OG nimeshapita naye hivi. Mwanamke anayejiuza faida zake nazijua, sawa? Mashamshamu yale yote ya mwanamke anayejiuza nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo ukiniuliza sijui nini, majibu ndio hayo. Furaha niliyokuwa na leo ndio OG.
Ama kweli ni mjinga.
Mjinga utakuwa wewe.
Unaweza niambia huyo mwanamke ni nani?
Kuhusu kujua wewe mwanamke gani nimepita naye mimi, haipasi ujue, sawa? Kinachotakiwa wewe majibu umeyapata kwamba mimi nimepita naye mwanamke anaofanyaje? Anaojiuza, mashamshamu ya mwanamke anaojiuza nimefanyaje? Nimejionea mwenyewe na siwezi kumwacha kama. Umeridhika na majibu?
Okay.
Wa sister. Sister. Da, samani. Mambo.
Fresh vipi?
Da, safi. Ah, sema dadangu. Wewe ni mzuri.
Asante.
Ah, nimeona mabinti wengi. Ila sijawahi kukutana na binti mrembo kama wewe. Ah, tusifike mbali. Nisikilize kwa haya machache ambayo nataka niyazungumze kutoka moyoni. Binti, nimetokea sana kukupenda. Yaani mimi nahitaji tuwe mtu mbili, tujenge family hii moja.
Kakangu, mbona unajizungusha? Hapa mchawi yeye, lakini una shilingi ngapi?
Hela kwangu sio tatizo. Sema unahitaji kiasi gani?
Yaani kwa mimi jinsi nilivyo, 30,000 tu inanitosha.
30,000 mrembo kama wewe? Ah, acha kunitania. Poa, mimi nitakuongeza. Nitakutia masasampa hapa kibao.
Sawa, ila hiyo short time. Kulala hela naongezeka.
Usiwaze, yani kuhusu pesa kwangu ni mchezo mdogo sana. Ni mdogo wa umri ila pesa kwangu zipo nyingi sana.
Haya, poa, twende.
We binti, hebu simama kwanza. Hivi wewe binti, hivi wasampo gani sasa nikikuuliza?
Dada tafadhali taratibu. Mbona tusalimiani?
Yaani kusalimia tena wewe. Yaani unaniharibia kakaangu, tena bado unaniforce nikusalimie tena. Kwa lepi?
Unanichekesha. Wewe kakako mimi nilimuita hapa kaja mwenyewe dada, sijui unanielewa? Sikumuita, hizo shobo zake.
Sio. Hivi kwanza nikikuangalia ni binti mzuri.
Una muonekano mzuri. Sasa sijui ni kipi kinakufanya ujiuze.
Sasa sikia nikwambie. Si nimetembea na kakako na sio kakako tu, hata mumeo naweza nikatembea naye. Sijui unanielewa?
Au sio?
Eh.
Sasa sikiliza. Unachokitafuta utakipata. Unanielewa? Leo nimekuja kwako hivi, nimesimama na wewe, naongea kwa utu. Ila siku nyingine ukija ukarudia tena, nikasikia kama umetoka na kakaangu, kitu ambacho nataka nikufanye wewe binti, utajutia maisha yako.
Unanichekesha mwenzangu, utanifanya nini? Kwenda huko. Tu kakako mimi nilimuita.
Shemeji.
Karibu. Karibu shemeji.
Haya, asante.
Karibu tukae.
Jamani uzee huu. Kumbe kijana. Shemeji, mbona unaonekana kama hauko sawa? Vipi, kuna shida?
Shemeji, kaka yako ndo ananifanya mimi niwe hivi.
Kaka yangu, kivipi?
Shemeji, kaka yako amebadilika sana. Yaani sasa hivi akitoka haachi hela ya mboga, haachi chochote. Na kinachoniumiza zaidi, hata ule upendo pia naukosa kwake.
Shemeji, kabla kulaumu, hebu ungechunguza kwanza, alafu kisha inawezekana ungejipatia majibu kuliko kukaa hivyo kinyonge nini. Pia yule naye mwanaume, ila wewe usiwaze, mimi nitanitafuta, mtankaa nao ili nijue shida nini, kwa sababu haiwezekani.
Sawa shemeji, nitashukuru kama ukinisaidia.
Basi ondoa shaka, maana mimi nilipitia hapa nije kukusalimia. Naenda kwanza huko bondeni kidogo. Ngoja nikuache.
Sawa.
Ngoja nikuache.
Ila shemeji, karibu chakula ndani.
Masala ya dongo ya kumega. Usiwaze, nitakuja kumega.
Haya.
Kumega.
Unajua mpumbavu sana. Kwa nini uchukue funguo yangu? Eh? Unanikalisha ya asubuhi na nasubiria funguo hapo. Wewe unatembea naye, una akili wewe?
Ina maana kaka unayaongea haya yote kisa mimi nimechelewa kurudi nyumbani?
Ndio ungeacha funguo yangu hapa.
Alafu kwanza umenichukiza. Sijui umenielewa?
Walepi?
Hivi wewe na utu uzima huu wako wewe kaka wewe. Imefikia speed mpaka unatembea na wanawake bado juu.
We! Tulia. Wewe mbona unanivunjia mimi heshima? Eh? Wanawake wa kujiuza. Wewe ulivyovaa hivyo. Inafanana wewe umeniambia maneno haya? Ha?
Suruali unavaa, tunaishi nyumba moja, mimi kaka yako. Wewe una akili? Alafu ujue mimi miezi hii mingapi mitatu nimesugua sijapata mwanamke. Huyo wa kujiuza ndo amenikomboa mimi. Sabuni kila siku ndio nilikuwa nanipiga kampani msalani. Siku ile msalani waliuliza kaka unafanya nini sasa? Nikamwambia naoga. Pale nilikuwa naishi na sabuni, sabuni nikuelekeze.
Sawa, ila ni bora ni hata utafute mwanamke ambaye mzuri kwenye tabia ukamweka ndani kuliko ile kinga ambayo unamfuatilia kaka.
Huwezi kunipangia mimi. Hayo mambo ya mahusiano huwezi kuingilia wewe. Wanaume wangapi unawaleta hapa hawajitambui? Nimewahi kukuingilia? Eh? Alafu unakuja hapa sijui wewe nitakunasa makofi.
Yaani kwa kweli kaka unanishangaza. Yaani hata mimi sijui nifanyaje lakini. Yaani mimi hata sielewi.
Wewe kwanza mpumbavu, ngoja nitoke kwanza kwa sababu unanipanda kichwani.
Sio kukupanda. Yaani mtu gani ambaye yaani uambiliki kila kitu, yaani unachukulia ukuu wako kila kitu, basi chukua funguo yako mimi nikae hivi hivi bwana. Yaani mpaka unakera jamani. Yaani mimi hata sielewi. Yaani bora hata angekuwa mamangu na babangu leo hii kuliko hata kukaa na unajuta kabisa mama kwa nini amefariki jamani.
Baby, kikweli katika siku zote leo nimefurahi sana. Na hii ni kwa sababu ya upendo wako wa dhati ambao umekuwa ukinionyesha kila siku. Na labda sikuwahi kutarajia kama ningeweza kukutana na mwanamke mwenye haiba kama yako. Umenifunga kwenye moyo kiasi cha kwamba sioni wala sisikii. Kikweli nakupenda sana.
Usijali. Nakupenda sana. Mimi sio kama hao wanawake wengine. Na hili nitakupenda. Nitakupenda milele. Sio kwa.
Kweli. Usije ukawa unasema hivyo lakini kumbe mwisho wa siku unakuja unanidanganya. Nitaumia sana.
Hapana.
Kwa niwe na uhakika na wewe.
Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima, nishajikatia tamaa, hata kupenda sio.